Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Juma Lokole pamoja na picha mbalimbali ambazo siku ya I think siku ya jana niliweza kukuletea hizi picha mbalimbali ambazo ziliweza kupostiwa Zuchu akiwa na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Amependeza kwelikweli katika muonekano fulani hivi amazing. Hapa ilikuwa ni Kahama, wanajiandaa kurudi Dar es Salaam baada ya kufanya show yao ya Wasafi Festival. So Juma Lokole hapa naona akaweza kuposti kwanza posti ya kwanza na kusema kwamba bibi na bwana black and white. Huyu akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz amekonda mpaka ameanza kupoteza mvuto. Zuchu kama kweli wampenda mshauri basi aache hayo madawa anayotumia jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba white iko wapi hapo Juma Lokole, hivyo visoksi. Akaja akasema kwamba oh, hapo hayo mazoezi kila siku nadhani mchezo. Anasema kwamba safari za kila siku bila kupumzika, we kuweza lazima mtu ukonde. Akaja akasema hapana, mbona zamani, kwani zamani alikuwa haendi hizo safari, mbona alikuwa anaenda? Akaja akasema kwamba ukiwa maskini na akili haga haina uwezo wa kufikiria zaidi ya hasira. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ila mavazi ya kisanii bwana, Mondi utazani kavaa sketi ya solo. Anasema kwamba na hiyo kofia ya kukingia mtoto jua asiungue utosi. Alafu Zuchu kasimama kama mama wa watoto, then anamsafisha mdomo baada ya kumnywesha uji. Anasema kwamba hapo kwanza ngoja nicheke mie. Akaja akasema kwamba hawa nao jamani hawana hata mvuto katika hilo penzi lao. Huyu akaja akasema pia kwamba yani huyo Zuchu ana play part yake kama kaolewa kabisa nyie. Anasema kwamba anamuonea huruma basi tu. Huyu akaja akasema kwamba watulie sasa, wameshapata mjukuu. Akaja akasema hapo kwenye dunia ya, kwamba wapo kwenye dunia yao peke yao. Anasema kwamba anampenda sana Zuchu na Diamond Platnumz. Yakaja akasema ukiagiza Jay-Z na Beyonce online unaletewa hawa. Kwa sababu kwamba sema mwamba bwana kavali bwanga ushuzi. Anasema kwamba yakaja akasema kwamba haya mapenzi bwana, ngoja tuone wamepita akina Wema Sepetu, yeye nani mpaka aolewe. Lakini bahati ya mtu bwana haiangaliagi kwamba kuna mtu fulani amefanya, mtu fulani alifanya, no. Bahati yako bwana ikiamua kuja inakuja tu. Huyu akaja akasema kwamba Babu P na Bibi P. Huyu P ni mtoto wa Baba Levo ambaye anaitwa Platinum. Kwa sasa hivi Baba Levo anasema tumuite Baba P. Kwa hiyo Baba Levo aga anasema Diamond na Zuchu ni baba zake na mama zake. Kwa maana yake ndio maana watu wanaita ni bibi na babu P. Huyu akaja akasema kwamba Dida akaja akasema kiboko kabisa. Akaja akasema hiyo miguu ya Dazuchu, Mungu wetu fundi bwana. Yeye akaja akasema kwamba babu na bibi Platinum, mtoto wao Baba Levo wamenoga kweli kweli. Yakaja akasema hivyo ukivaa chokers hii style si ilipita jamani. Kwamba hivi kuvaa chokers hii style si ilipita jamani. Kwa nini kina Diamond Platnumz mpaka sasa bado wanang'ang'ania hadi leo? Yakaja akasema pia kwamba oh, father of three, Tiffah Nillan and J. Anasema kwamba with his wife stepmother of the year, we love you Zuchu so much. Yakaja akasema hivi, mnakumbuka harusi ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa? Huyu jamaa alianza kumtia ukichaa kwamba alianza kumtia ukichaa zamani, eti anambrandi msanii wake, kumbe anamla. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba oh, bwana na hiyo miwani kama kipofu au mchomea mageti gerezani. Yakaja akasema sijawahi kuona Diamond Platnumz akiposti picha kama hizi kwenye akaunti yake. Yakaja akasema huyo bibi kavaa irizi mguuni kwani anasema kwamba kwani hamumshaurigi lakini. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz bwana sasa hivi kwenye swala la mavazi anavaa vitu vya hovyo sana.
Yakaja akasema kwamba havinogi dem kakomaa sana iseka Juma Lokole Juma, hebu kuwa mkweli bwana, usimpambe uongo bwana, Diamond Platnumz hawendani hata robo na Zuchu. Yakaja akasema kwamba bibi na bwana wanajitahidi kwelikweli kutulazimisha kuwa wanapendana. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole wewe kweli haueleweki. Wameshakuwa bibi na bwana, mara kaka na dada, mara wapenzi. Anasema kwamba kiukweli wametuchosha bwana. Anasema kwamba lakini yetu ni macho tu, wacha tusubirie ya Mungu ni mengi. Anasema kwamba aliyowapangia na yatimie, sisi ni nani tupinge? Yakaja akasema mbona Zuchu jamani, hiyo suruali ni kama zile walovaa wadada wa kazi wa ndani. Anasema kwamba oh, wakiwa wageni wakishajanjaruka nao wanapiga majinsi. Yakaja akasema pia kwamba ukishampachika mimba kwisha, ila dada Zuhura kuna anasema kwamba kuna kifo na moto. Akaja akasema pia kwamba miguu ya Diamond Platnumz mimi huwa inanifanya niamini Dylan ni mwanae. Yule dogo miguu yake ndo hii kabisa na kutembea. Haya bwana. Lakini pia kuna posti nyingine ya Juma Lokole amekuja na kuposti na kuandika kwamba amependeza sana jamani. Kwa sababu kwamba amependeza sana hii picha, ukiwa na roho nyepesi lazima machozi ya kutoke. Kweli kwenye maisha kila mtu kila kitu kinawezekana. Hii akaja akasema kwamba walai unyongwe uwanja wa Mkapa wewe da hivi Zuchu. Anasema kwamba hivi Zuchu basi tu wacha nikae kimya. Kwa sababu kwamba basi wanaendana, watu washazoea kila msanii ni lazima awe na mwanamke mwenye shepu kubwa na mwanamke ama mwanamke mrembo sana ndo aonekane kamili. Anasema kwamba bati wako simple na lovely. Unaona bwana. So yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.